Heshima yako mheshimiwa.
Safi kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru, alhamdulillah.
Okay, Babu Tale, kitu kama hiki kufanyika ukiwa kama manager, nahitaji kufahamu comment yako Clouds kuja na kitu kama hiki ukiwa kama mdau wa muziki pia, lakini pia mbunge.
Mi nafurahi kwa sababu mimi nimekuzwa na burudani, nimekuzwa na entertainment. Kwa hiyo ukiona entertainment inakwenda with the new swag, unaona kwamba ni vitu vinaendelea kukua na baadhi ya vijana wapya wengi wanapata riziki. Kwa hiyo unafurahia.
Okay. Sawa, Babu Tale, tugusie hili kidogo. Vijana wengi sasa hivi wameonekana kuwekeza sana kwenye muziki, kuingia kwenye muziki, kufanya muziki, lakini ni wachache ambao wanaonekana wanapata marriage ile ambayo let's say kama wasanii wa nyuma walikuwa wanapata. Wewe kama manager unadhani kuna kitu gani ambacho pengine kinakuwa kama ukuta kwa wasanii wengi kuingia kwenye mainstream sana?
Hakuna ukuta. Mawazo ya ukuta ni mawazo finyu. Investment watu wanafanya au serious record. Nikuulize mfano, yule dogo ambaye nishawahi kumposti yule, anaitwa nani yule? Umeachwa yule.
Lody Music.
Yule kasaidiwa na nani? Sikia mtu anapenda nyimbo yake, ma TikTok huko ndo anasema ndo mpango mzima. Kasaidiwa na nani yule?
Lakini kuna muda Babu Tale unakuta watu
Hacha dhana, wewe Muislamu Mkristo.
Kristo
Dini yetu inasema hayyakum dhanna, hacha hiyo dhana. Washawishi wasanii wafanye vizuri. Tuwashawishi, tupinge hawa wagombanishi wachache, Mwijaku, Baba Levo, huyu Juma Lokole, hawa ndo wapumbavu hawa. Tuwatoe hawa kwenye industry yetu, tusupport mziki wetu. Na wewe ukishika mic ukianza hizo dhana, tunaendelea kuua mziki. Tuache dhana. Yule dogo amesaidiwa na nani? Ametoka lebo gani yule? Katoka Wasafi yule? Ametoka King Music? Ametoka Konde yule? Ametoka wapi? Tunamjua alipotokea? Kuna mtu asiyempenda yule?
wanampenda sana.
Tuache dhana, tusupport music wetu.
Sawa, hapo hapo umegusia watu hao watatu ambao wengi wanawaona kwenye dhana ya kuchangamsha mziki.
Hamna wanachangamsha kwenye eneo gani?
Yaani kwa yale maneno maneno ya Tupac
Hawachangamshi. Ningekuwa na nafasi ya kuwasimamisha wale, mimi ningewasimamisha wasifanye. Nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri kama reward mnaita, eh? Si ndio, eh? Ndio mnaita reward, kupongeze, eh? Msanii anahangaika studio, anahitaji pongezi, sio kupondwa. Pongezi, mpeni pongezi. Hongera kwa hili. Miaka ya huko nyuma tulipoanza tulikuwa na watu kama wale. So imetoka tu hivi karibuni kwa sababu nyinyi mnawapa platform za kipumbavu.
ni kwa sababu labda aina ya mziki pia umebadilika. Hata mziki uliokuwa zamani ulikuwa unasambaa kwa sababu ya message.
Hakuna bro. Acheni mtaona. Acheni kuwapa platform. Wa Nigeria wale wapo kule. Kenya wapo. Rwanda wapo. Acheni kuwapa
Wapo, lakini waandishi wa habari za udaku.
platform. Acheni mtaona.
Sawa, sawa. Kwa tukiachana na hilo, uwepo wako hapo unaweza ukawapa wengine maswali. Tunafahamu ni mbunge, lakini pia ni meneja mziki. Upo kama mbunge ambaye umepewa mwaliko ama kwa pande zote mbili?
Nimealikwa kwa sababu ya nafasi yangu ya ubunge. Nimealikwa kwenye, mimi ni mbunge nasimamia kwenye kamati ya huduma ya maendeleo ya jamii. Kwenye kamati yetu kuna wizara ya michezo, burudani na sanaa. Kwa hiyo mimi nimekuja kumwakilisha mwenyekiti wangu Mheshimiwa Nyongo. Lakini pia ni mwana burudani. Clouds ni sehemu ya burudani. Ukizungumza kuhusu burudani, Clouds ni sehemu ya burudani. Yeah.
Sawa, kwa maana hiyo mwingine angesema kwa sababu wanajua shida iliisha hata Clouds na
Shida ipi? Hiyo shida inabakia kuwa shida. Shida ya Clouds na hao Wasafi inabakia kuwa shida. Aliyeanzisha shida asimame aseme mimi ndo shida. Lakini hata siku moja siwezi kukubali kusema kwamba oh, matatizo ya maisha. Alianzaje? Alianzisha nani? Tusimsingizie aliyekuwa hayupo. Kaanzisha nani? That's it. Na hiyo sipingi. Sipindishi neno hilo. Nani kaanzisha? Kwa nini walikuwa wapige nyimbo za Wasafi? Waseme sababu tu. Basi.
sawa. Tulikuwa ulikuwa nje kwenye tour, ulikuwa nje na Rayvanny na yakafanyika mengi. Kwanza hongereni kwa lile kumuona mnamsimamisha Rayvanny anapanda kwenye stage na kuandika historia kama msanii wa kwanza kwa Afrika, tena hasa East Africa, Afrika nzima, yes.
Afrika so
Kwenye hilo namna mpaka ile nafasi kuipata, meneja, unaweza ukawaeleza nini wasanii wengine ambao wanatamani?
ndio nilikuwa namwambia huyu haache dhana, tusapotiane. Vitu vinakuja, the door is open kwa kila mtu. Wanasema hii keki ni kubwa ya sanaa. Leo hii tunaangaliwa na watu wanatoka nje ya nchi, na leo hii Rayvanny anapata kupata jukwaa ambalo hamna msanii hata wa Afrika aliyepanda. Lile platform ni kubwa.
Lakini wakienda watu kuvisit account ya Rayvanny wanaona nini? Tanzania. Wanasaidia kutangaza Tanzania. Ikiwa leo hii Mheshimiwa Rais wetu anaitangaza Tanzania vizuri, basi na sisi ndio jukumu letu hilo. Kama nikikwambia kitu usichojua, uliona na mrekodi Maluma anasoma Kiswahili. Ile peji nimemwelekeza mimi afungue, ni peji ya Clouds. Kama kasoma ile peji imeandika Kiswahili, Maluma akasoma. Basi
Kwa ndo nimeona Rayvanny ametupostia wimbo mpya unakuja na ni sehemu ya matunda kile mlichoenda kufanya.
inna Allaha ma'a sabilina. Tusubirie.
Ni Justin Bieber yule.
Inna Allaha ma'a sabilina.
Asante sana.